Nashukuru kupata nafasi ili niweze kutoa mchango wangu. Awali ya yote nianze kwa kumpongeza Waziri wa Fedha kwa kutuwasilishia bajeti nzuri ya kimkakati. Lakini pia kipekee kabisa nimpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anafanya kwenye taifa letu. Na sisi sote tumekuwa ni mashahidi namna ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akihangaika usiku na mchana katika kutafuta fursa mbalimbali za kuzileta katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sote ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, na hivi juzi tumeshuhudia akizindua filamu ya Royal Tour. Filamu ambayo ndani ya muda mfupi, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeanza kuona ikileta athari chanya, kwani kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watalii katika nchi yetu, hali iliyopelekea hata shirika la ndege la Precision kurudisha safari zake katika hifadhi ya Serengeti. Sasa hivi inaenda mara tatu kwa wiki. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba watalii wanakuja kwa wingi sana katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nitoe ushauri kwa wizara, kwa sababu tunafahamu mama ameshatufungulia mlango na kutuonyesha njia. Ni jukumu lao sasa kama wizara kuja na mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba tunakuza sekta nzima ya utalii. Jambo la msingi la kufanya, cha kwanza, kuhakikisha kwamba kunakuwa na mitandao mizuri ya barabara inayoenda katika hifadhi zetu, lakini pia na barabara ambazo ziko ndani ya hifadhi. Lakini vile vile tuna kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio vyetu vya utalii, kwani Tanzania tumebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana vya utalii, lakini wazi bado vingi havijatangazwa na havijulikani. Lakini swala lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka nitoe ushauri kwa wizara kwamba tunafahamu kwamba nchi nyingi sana ambazo hazina vivutio vya utalii lakini zinafanya vizuri sana kwenye sekta ya utalii. Tafsiri yake ni kwamba utalii tu sio wanyama, maana viko vitu vingine ambavyo kama vikifanyika vitasaidia sana kuweza kukuza sekta ya utalii. Kwa hiyo niwaombe mawaziri watilie mkazo kwenye kuvumbua vivutio vipya vya utalii. Tunao utalii wa fukwe katika nchi yetu, lakini vile vile tunao utalii wa utamaduni ambao ni muhimu sana. Mimi naamini serikali pamoja na wizara ikiwekeza nguvu yake huko itasaidia sana kuweza kukuza sekta ya utalii katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie pia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa kusikia kilio cha wananchi wa mkoa wa Songwe. Kwa muda mrefu sana tulikuwa tukiomba kupatiwa chuo cha VETA, na katika bajeti hii tumewambia kwamba serikali sasa inaenda kutuletea chuo cha VETA katika mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe tu ushauri sasa kwa serikali kwamba kwa sababu mkoa wa Songwe kujua fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo ziko ndani ya mkoa wetu wa Songwe, ili kozi ambazo zitakazoanzishwa pale ziweze kuwanufaisha vijana, ikizingatiwa kwamba mkoa wa Songwe ni lango la SADC. Kwa hiyo ziko fursa nyingi sana za kiuchumi katika mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia nizungumzie swala zima la asilimia 10. Wakati nikichangia bajeti ya TAMISEMI humu bungeni, nilitoa ushauri kwa serikali kwamba serikali iangalie sasa uwezekano wa kuongeza asilimia 5 ili ziwe asilimia 10, ziwe asilimia 15 kwa ajili ya kwenda kuweka miundombinu bajeti. Mheshimiwa Bunge wa wanawake Songwe wameniamini na kuleta humu bungeni nisimamie na kutetea maslahi yao. Ninasema kwamba hiki kitu si sawa na hakikubaliki. Na ninasema hakikubaliki, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu gani? Lengo la serikali la kuleta hii asilimia 10 na mwisho wa siku tukatungia sheria ndani ya bunge hili ni kuhakikisha kwamba wanawake, vijana na makundi maalum wananufaika na hii fursa ya asilimia 10. Lakini tunafahamu kwamba makundi haya mikopo katika mabenki yetu wengi wanakuwa hawana hati za nyumba, wengi hawana hati za viwanja. Kwa hiyo serikali ikaona yenyewe iingie kuwa mdhamini wa haya makundi matatu. Lakini vile vile tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa sana ya ajira katika nchi yetu, na serikali peke yake haiwezi kumaliza changamoto ya ajira. Ndio maana serikali ikaona iweke sasa mazingira mazuri ili vijana wawe na sehemu ya kwenda kukopa na kina mama na makundi maalumu ili waweze kuweza Spika, kwa sababu na Naibu Spika, sote tunafahamu kwamba mama yetu rais wetu Samia Suluhu Sisi ndio tunaoenda kwa wana ambacho sisi huwa tunakitumia ni 10 ambayo inaenda kwa kina mama Tanzania, na ikifika mwaka 2025 sisi wabunge tukienda kwenda kutafuta kura za Mheshimiwa Rais kwa wanawake wenzetu, Mheshimiwa Rais aweze kushinda kwa kishindo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka nitoe mapendekezo kwa serikali. Nataka nitoe mapendekezo kwa serikali. Ushauri wangu wa kwanza, mimi nimwombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, swala hili la asilimia 10 libaki kama lilivyo. Asilimia 4 iende kwa kina mama, asilimia 4 iende kwa vijana, asilimia 2 iende kwa watu wenye makundi maalum. Lakini kwa kuwa tunafahamu katika nchi yetu tuna majiji, tuna manispaa, 10 ni kwa ajili ya kwenda kujenga machinga wengi wanapatikana kwenye majiji, machinga wengi wanapatikana kwenye manispaa.